Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Songa mbele. Songa mbele, songa mbele. Twende, twende, twende.
Kwa jina naitwa Aretas Lyimo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Tupo kwenye mkoa wa Arusha katika operation maalum ya kutokomeza bangi. Bangi ni mojawapo ya dawa za kulevya ambazo zina athari kubwa katika jamii. Hivyo katika operation hii tumeianza tarehe 31 mwezi wa 5 na leo ni tarehe 7 mwezi wa 6, kwa hiyo ni siku ya 8. Kwa siku hizo zote ambazo tumefanya operation, tumefanikiwa kukamata gunia 931 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa, lakini pia tumeweza kuteketeza hekari 953 za bangi ambazo zilikuwa zimelimwa, ambapo tumekadiria katika hekari hizo gunia mbichi za bangi ni 4765 kwa makadirio kila heka moja kupata gunia 5. Tumeweka makadirio ya chini kabisa kwamba kila heka moja itakuwa na gunia 5. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa ambao walikuwa wanajihusisha na kilimo cha bangi 16. Hivyo operesheni hii ni operesheni endelevu na tutaendelea kuifanya katika mkoa wa Arusha ili kuhakikisha kwamba zao la bangi katika mkoa wa Arusha linatokomea. Kama alivyotangaza hivi karibuni waziri wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba mkoa wa Arusha ndio unaoongoza kwa kilimo cha bangi. Na tumeanzia operesheni hii katika mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya viongozi wetu wa kitaifa kuanzia Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na waziri mwenye dhamana kuhusiana na swala la dawa za kulevya, kwamba tuhakikishe katika mkoa wa Arusha hii silka kwamba mkoa wa Arusha unaongoza kwa zao la bangi unaisha. Lakini pia tunashirikiana na vyombo vyote vya dola katika operesheni hii, lakini pia vyombo vya kisheria ili kuhakikisha kwamba haki ya wale ambao wanakamatwa inafuatwa, lakini taratibu zote za kisheria katika operesheni hii zinafuatwa. Lakini pia katika operesheni hii katika mkoa huu wa Arusha, pamoja na hiyo operation tutatoa pia elimu kwa wananchi wote ambao wanafanya biashara ya zao la bangi ili waweze kulima mazao mbadala kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa eneo hili katika kuhakikisha kwamba wananchi wanabadilisha mtindo wa ulimaji na kuacha kulima kilimo cha bangi na kulima mazao mengine mbadala ikiwemo mazao ya biashara pamoja na mazao ya chakula. Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona mashamba haya yalivyo makubwa, siku 8 tunafyeka na umeona kundi kubwa la watu wanaofanya hii biashara, kazi ya kufyeka, lakini bangi bado ni kubwa, mashamba bado ni mengi. Kwa hiyo tatizo la bangi katika mkoa wa Arusha ni kubwa na sisi wenyewe tumejionea, na tutahakikisha hii operation tutaiendeleza hadi tuhakikishe kwamba tunamaliza hili tatizo. Lakini pia katika mwaka huu 2023 siku ya kupinga dawa za kulevya duniani itafanyika katika mkoa wa Arusha tarehe 25 mwezi wa 6. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote, jamii, wadau mbalimbali kuhudhuria siku hiyo ili tuweze kuelimishana, tuweze kusaidiana katika mapambano haya ya vita dhidi ya dawa za kulevya. Tumebaini kuwa hawa wananchi wanaolima wanatumiwa tu. Wako matajiri walioko mjini Arusha ambao wamekaa kule wanafadhili na kusaidia kilimo cha bangi. Bangi ikishakomaa wanakuja wanachukua, ndio wanaosafirisha nchi za nje na kusafirisha katika maeneo mbalimbali kuyauza. Hawa wananchi walioko huku kazi yao ni kulima tu. Sasa nitoe wito kwa wale matajiri walioko mjini Arusha, watafute biashara nyingine ya kufanya, waachane kabisa na kufadhili kilimo cha bangi, kwa sababu kilimo cha bangi kinaliua taifa. Kilimo cha bangi kinadidimiza nguvu ya taifa, kinadidimiza vijana. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara na wao tutawasaka na tutachukua hatua, kwa sababu wapo wamekaa mjini, wao wanafadhili kilimo cha bangi huko.
Bangi ikishakomaa wao wanakuja wanachukua. Kwa hiyo tutoe wito kwa hao wanaofadhili ili hiki kilimo cha bangi waache mara moja na watafute biashara nyingine ya kufanya. Ya zao la bangi katika mkoa wa Arusha ni kwa mara ya kwanza imefanyika mfululizo kwa siku 8 na bado tunaendelea kuifanya.
Naitwa Lomnyak Olekeni. Yaani mzee kishaomba mtoto shamba anang'ang'ania hii kitu. Lakini tumesema kwa nini watoto nakuwa na kaidi sisi? Mzee ndio ameomba kijana shamba. Kwa nini huna nguvu amwambia kama nimeshindwa nenda kamata shamba lako? Akawa sasa nyinyi akawa ameotesha, akawa ameotesha kafaulu. Lakini wakati nyinyi mmekuja sasa tumesema naona nguvu kazi ya serikali imekuja. Hebu tufanye tuite mkutano, ilikuwa jana eti. Tuite mkutano haraka, serikali ikishakuja nakuta sisi tumeshaamua tunaseka sisi, hata kama sisi wazee akikataa watoto, tunaseka sisi na wamama wale wakubwa. Kwa sababu mtoto hawezi kupiga sisi kwa sababu sisi ndio tumeomba shamba. Na kama haitaki aende ashike shamba maeneo lake. Kwa hiyo jana ilikuwa mkutano ambao tumeshasema tutatoa kabisa, serikali haitarudi hapa, hatuwezi kuteseka tena. Watoto huko mlimani kila siku napelekwa pneumonia, pneumonia. Sisi kama hapa msehemu mkubwa tuno nauma kila siku nachungia huko nauma. Basi jana ilikuwa tumeamua saa 12 watu saa 1 saa 3. Kama imechelewa utachinjwa dume. Tuingie mkutano haraka tufanye tuseke. Hata serikali ikija akute sisi tunaseka nafuu tumalize. Na ile ambayo kidogo kidogo iliyooteshwa ndogo ndogo wamama afuate ang'oe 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 ang'oe. Serikali hataka turudi hapa tena kwa sababu tutahamishwa sisi shamba hii. Unaona? Kwa hiyo tumeamua jana. Saa ile wa kichwa watu wameshaanza kusanyana pale, magari yakaonekana. Akasema imekuja serikali imekuja, ndio watu wakasambarika. Kwa sababu ilikuwa tumeamua jana sisi. Sisi wenyewe tutatoa hao watoto apige sisi. Unaona? Kwa sababu kila mzee ndio ameumba mtoto shamba, kijana shamba. Na kama haitaki mwambie nenda swaka nunua shamba lako. Sisi wazee ambao hatujui mahali ya kwenda hapa. Kwa hiyo sisi ilikuwa tumeamua kabisa jana tuweke mkutano ya kuseka sisi wenyewe. Hakuna mtoto ambao anaweza kupiga baba yake. Kwa sababu sisi ndio tumeomba shamba. Na kama anataka kupiga basi tunaelekea mimi kusitaki mwenyewe kwa serikali kwa sababu mnaamuru na ni shamba langu. Kwa hiyo tumeamua jana. Basi jana saa ile wasee nataka kuingia pale na wamama, gari akaonekana wakasema basi imekuja serikali imekuja, watu wanaogopa eti. Kwa sababu kama ilikuwa imetii, yani sisi tumeongea, ilikuwa tumesema kishamaliza tuite serikali. Tutumane, tuite aje acheki aweche sisi. Unaona eh? Kwa hiyo maana ilikuwa tumeamua kabisa hii kitu hatutaki, tutawosha hapa. Ikijani tena labda mwezi hii kama tamaliza kwa ajili wale wamama kung'oa. Hela lakini kujeni mwezi mwingine kama utakuta kitu hapo. Hakuna. Tumeamua sisi wenyewe. Na mimi nika hapa nimesema utajua.